Dr. Salim ameyasema hayo wakati alipokuwa akifungua mafunzo ya kuwajengea uwezo vikundi vya ushirika vinavyojishughulisha na ufugaji wa mazao ya bahari huko katika ukumbi wa Wizara ya Kilimo Weni Wete Pemba. Amesema kuwepo kwa migogoro katika vikundi vya ushirika vitapelekea kushindwa kufikia malengo waliojiwekea.
Lakini mkiwa mko kitu kimoja, basi malengo mnaweza mkafikia kwa pamoja na mkaweza kupata ile faida ambayo mnaitaka kama familia, lakini kama wanakikundi. Kwa ni waasi ndugu zangu, haya lazima tujirekebishe huko tuliko. Kama tumeanzisha kikundi cha ushirika, tuhakikishe washirika wenzetu wote hakuna anayedhulumiwa, lakini hakuna migongano, na mnafanya shughuli zenu kwa pamoja.
Akiwasilisha mada, afisa wa ufugaji wa mazao ya bahari kutoka Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Pemba, ndugu Aisha Hamisi Juma, amewataka wana vikundi vya ushirika kufuata taratibu zilizowekwa na serikali wanapotaka kuanzisha shughuli za ufugaji ili kuepuka matatizo yanayoweza kujitokeza.
Kabla ya kuchimba mabwawa, manake kwanza wanatakiwa wafuate utaratibu kwa kufuata sheria kwa kwenda katika taasisi husika kama idara ya mazingira, idara ya misitu pamoja na idara ya uvuvi, ili kabla ya kuchimba tujue lile eneo kwamba ni sahihi kuchimba bwawa katika eneo lile ama si sahihi, kwa maana tunatakiwa wapate vibali kutoka kwa taasisi husika.
Kwa upande wao, wafugaji hao wameshukuru Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi kwa kuwapatia mafunzo hayo, huku wakiiomba wizara kuwapatia vifaranga ambavyo vitaweza kuleta mabadiliko katika shughuli zao.
Faidika sana kupitia mafunzo kutoka Uchumi wa Bluu, na pia tunafurahia viongozi wetu kwa juhudi kubwa ambazo wanaweza kutufikiria sisi wajasiriamali wadogo.
Nikipata vifaranga ambavyo vina ubora na pembejeo zake za kuwalelea na kuwakuza, nadhani badala ya kwamba mimi kila siku nitaomba msaada, huenda baadaye nikaja nikawa mimi sasa natoa msaada nikiwasaidia wengine.
Zaidi ya wafugaji 50 wa mazao ya baharini hapa kisiwani Pemba leo hii wamepatiwa mafunzo kupitia ndani ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, ambayo kuwa mafunzo hayo yaliweza kujumuisha wafugaji wa samaki, kaa pamoja na matango bahari. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamis.